Kuwashukuru wote waasisi wa shughuli hii. Hii jambo zito, jambo kubwa. Marehemu wetu wote leo wanalala vizuri kwenye makaburi yao kutokana na dua zilizosomwa hapa, na kila unapomtolea sadaka mzazi wako, ndugu yako, na yeye anapata unafuu huko alipo. Hakuna asiyekuwa na dhambi, wote tuna madhambi. Inshallah Mwenyezi Mungu awasamee, makaburi yao yawe bustani ya mito ya asali na maziwa. Wao wako mbele, sisi tuko nyuma. Swala la klabu hii najua miaka mingi, takuja mimi na mwenyekiti wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi Abasi Mtemvu pamoja na mstahiki meya na baadhi ya watu kuja kuwatembelea rasmi. Tutakaa na nyinyi, alafu tutazama kitu gani na sisi tutaweza kusaidia. Sasa nimeona itifaki imetuanza kututajia sisi mashehe wakawa mwisho. Sasa mimi wasipendi. Mimi napenda mashehe wawe mwanzo, sisi tuwe mwisho, sababu hii ni shughuli ya mashehe na bila wao sisi hatuwezi kupata chochote. Sikujisikia vizuri mashehe wote mko hapa, na shehe wangu kabisa, mwalimu wangu Imam Mudir wa Mamur yuko hapa. Kwa hiyo tunapenda vile vile kuwa na mashehe wawe mbele, sisi tuwe nyuma yao. Swala lingine, nakushukuru sana, mmempongeza rais wetu. Rais ana majukumu makubwa sana, na sasa hivi kuna kila jambo likiwa kidogo lina changamoto anatajwa rais, anatajwa rais. Tulikuwa na changamoto ya maji, alhamdulillah, rais amehangaika, ametoa pesa mpaka maji kutoka Kigamboni yamekuja mjini, yamekuja na hapa Magomeni na maeneo mengine. Sasa tuna changamoto ya umeme. Umeme huu sio serikali wala sio Mama Samia. Umeme huu ni janga ambalo tumelipata nchi zote chini kusini ya Sahara. Leo Zimbabwe wanatoa mgao umeme masaa 18. Masaa 18 mgao. Na ndio nchi ambayo wao na Zambia wanashirikiana mto Zambezi ambao una Victoria Falls. Maji yamekatika. Afrika Kusini leo vyombo vya ulinzi vyote vimepelekwa kwenye vituo vya kuzalisha umeme kwa kuogopa labda watu wanaweza kuwa na hisia au kwa kufanya jambo ambalo sio jambo zuri. Mgao upo mkubwa. Mimi nimetoka Kinshasa wiki mbili zilizopita, tumepitia Afrika Kusini, mgao. Kwa hiyo haya mambo si ya mama wala sio ya serikali yake, ni janga la ukame, na ukame huu kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Mwenyezi Mungu atujalie mvua za heri. Mvua zimeshaanza kunyesha baadhi ya maeneo ambayo mabwawa haya yatajaza maji, na inshallah maji na mvua na umeme utarudi katika mazingira yake ya kawaida. Tumwombee dua rais wetu, Mungu ampe uzima, ampe uhai, ampe imani kuendelea kutuongoza kwa mapenzi yake sisi wananchi wake kwenye taifa letu. Baada ya maneno haya machache, niwashukuru sana, na najua watu wengine wasema huyu akai sababu pilau huko ina kwa jamani.
Kwa jina mimi naitwa Dr. Zawadi Ali, ni katibu wa Jumuiya ya Wazee wa Magomeni. Lakini vile vile
Hizo VIP hizo VIP. Hiyo uliona hujue VIP.
mimi mbali ya kuwa katibu, ni muadhiri wa chuo cha usimamizi wa fedha.
Lete alikondo sasa, lete zote. Lete, maliza zote.
Kwa hivi sasa ni meneja wa kampasi ya Mwanza, chuo cha usimamizi wa fedha.
We chomoa, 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 lete mpunga huo.
Hii jumuiya ya wazee ya mkoa kwa Magomeni ilianzishwa hasa ikiwa na mazumuni makubwa ya kuwakutanisha wazee pamoja
Lete mpunga wa wazee huo, lete. Lete mpunga huo.
na kuweza kutatua matatizo yao mbalimbali, yao ya kiuchumi, kijamii na kisiasa. Na chama hiki ni chama cha hiari ambaye mwanachama yoyote anaruhusiwa kujiunga mradi tu akifata masharti ya chama.
Lete, lete.
Sasa hii shughuli ya leo huwa tunaifanya sisi wazee club wa Magomeni kila mwaka.
Twende bwana mzee, nimekuona. Mwenyezi Mungu akubariki naye sasa. Umeinawirisha shughuli yetu ya wazee. Na wewe hili jambo lako bwana.
Na kubwa ya shughuli hii hasa, kuna baadhi ya wanachama wenzetu ambao huwa wametangulia mbele ya haki.
Jambo lako kwa sababu wewe hapa jina lako lipo. Alhamdulillah. Wazee wakipita watoto wanachukua nafasi zao. Mwenyezi Mungu akutengenezee mambo yako kwa baraka ya mzee. Inshallah.
Sasa tunatumia fursa hii sio tu kuwaombea dua, lakini hii ya mwaka huu imekuwa ya kipekee zaidi Mbali ya kuombea dua wale wanachama wetu waliotangulia mbele ya haki, lakini tulikuwa na mpango mahususi kama wazee wa Magomeni kuiombea dua serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan.
Lete chakula, lete chakula.
Na ndio maana katika hafla yetu ya leo tumemwalika Mheshimiwa Zungu, naibu spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile tumewalika viongozi mbalimbali wa mkoa wa Dar es Salaam, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, wenye viti wastaafu wa CCM, wabunge na wabunge wastaafu.
Ngoja ngoja, vipi hapo, mbona zimesimama? Lete mzigo, lete mzigo. Naam, nakuona.
Kwa kuna viongozi mbalimbali tuliwaalika ili kwa kuweza kufanya shughuli yetu hii ya kuiombea kwanza dua nchi yetu, kumwombea rais wetu ili aweze kuongoza kwa amani na utulivu. Kwani mama katika kipindi kifupi cha utawala wake ameonyesha uongozi imara kama wazee wa Magomeni kuweza kumwombea mama na vile vile kumpongeza mama kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa CCM. Inaonyesha kwamba Watanzania na wana CCM kwa ujumla wana imani na uongozi wa mama.
Wakina mama msio na wasiwasi, mambo yanakuja.
Na sisi kwa vile muasisi au mlezi wa chama hiki ni Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Kikwete Daktari.
Wallahi tumejipanga vizuri, alhamdulillah, tumejipanga vizuri, tumejipanga vizuri. Wakina mama, jambo linakuja.
Kwa hiyo sisi kama wazee
Haya, wakina mama mjikusanye nayo, mkae vizuri, mtizamane.
wa Magomeni basi tuko pamoja na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tukimuunga mkono mama katika shughuli zake mbalimbali, na ndio maana tumekuwa kwenye shughuli hii ya kumwombea dua yeye pamoja na serikali yake na viongozi waliokuwepo serikali, na vile vile kuwaombea dua wale wazee wetu waliotangulia mbele yake.
Asante. Na atakayekuja kuandaa huko upande wa kina mama, bwana keti debe, wala mna wasiwasi.
Kwa hiyo hii shughuli ya leo ilikuwa jambo kubwa, hasa ni hayo mawili: moja, kuiombea amani nchi yetu, kuombea viongozi wetu waliotangulia mbele zake, na kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzito anayoifanya ya nchi hii.
Lete chakula, lete chakula.
Na ndio maana umeona viongozi mbalimbali wapo wameshiriki pamoja nasi katika shughuli yetu ya leo.
Mbona mnamwaga sasa?
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.